Michezo oye! Msasani oye! Mheshimiwa Diwani oye! Jamani, kwa heshima na taazima, awali ya yote kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana leo siku ya leo. Nafikiri vikao vyetu vilivyopita vilielezea siku ya leo itakuwa ni siku ambayo ya kukutana kwa ajili ya kupanga ratiba pamoja na kugawa vifaa vya michezo kwa timu zote shiriki ambazo zitashiriki kwenye mashindano yetu ya Diwani Cup kata ya Msasani, Mheshimiwa Luca Neghesti.
Michezo oye. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo. Mimi kwa majina naitwa Luca Neghesti, ndio diwani wa kata ya Msasani. Kikubwa ni tuko hapa kwa ajili ya ugawaji ya vifaa vyetu. Kuna jezi kwa ajili ya timu zote shiriki kwenye mashindano ya Diwani Cup. Mashindano yetu ya Diwani Cup, kusema kweli mwaka huu yanakuja kivingine. Tumehamasika sana kufuata mfano wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyopenda michezo, lakini pia anavyoshiriki katika kuhamasisha vijana wetu wajiingize katika mambo ya michezo. Tunatambua kwamba michezo ni sehemu muhimu sana ya jamii, lakini pia ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili kuona pengine tunaweza tukaibua vipaji ndani ya mashindano yetu ya Diwani Cup. Diwani Cup ni mashindano ya kata ya Msasani, ni mashindano makubwa kwenye kata yetu. Vijana wetu wa Msasani wanajua sana kucheza mpira sana sana sana, na tuna imani kupitia mashindano hayo ambayo yataanza wiki ijayo tutapata kuona burudani aina yake. Na kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa kamati, tuko hapa leo kwa ajili ya zoezi ya kugawa vifaa. Vifaa hivi unaviona mbele yenu, kila timu itapata seti ya jezi na buta zake, na kama unaona jezi zina nembo mbili hapo. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana hawa wadau wametusaidia kupata hizo jezi ambao ni Camel Oil na Big Bond. Lakini hatutoishia hapo, mashindano yetu pia yatakuja na zawadi nono. Yatakuja na zawadi nono ambayo mshindi wa kwanza kwenye mashindano yetu atapokea kitita cha milioni 2 na mshindi wa pili atapokea shilingi milioni 1 fedha taslimu. Lakini hatutaishia hapo. Pia tunashukuru kampuni ya Watercom kupitia maji yao ya afya wametuahidi kwamba watatupatia maji katika mechi zote za mashindano yetu. Na mashindano yetu yatafanyika kama kawaida yake kwenye uwanja wa Magunia. Kwa na imani kutakuwa na uhudhuriaji watu wengi sana. Kata yetu ya Msasani tunapenda sana michezo. Na naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana vilabu vyote ambao wamejiandikisha mpaka sasa hivi na kuwatakia mashindano mema. Lakini pia niwashukuru sana kamati kwa kazi nzuri waliofanya mpaka sasa hivi. Kusema kweli, maandalizi yamekuwa mazuri na tuna imani kwamba mashindano yataendeshwa kwa uhalali na kwa uwazi ili tupate mshindi halisi bila kuwa na migogoro.
Kwa majina naitwa Ngao Mali Kapilima maarufu K Kiongozi, ni mwakilishi kutoka timu bingwa kabisa ya Sisi Club FC. Kwa kipekee napenda kumshukuru mheshimiwa wetu diwani Mheshimiwa Luca Neghesti kwa kutuletea michezo vijana wake wa kata ya Msasani. Kikubwa tunachomwahidi kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyosema, michezo kwanza, vijana kwa maendeleo. Na sisi kama vijana tumeamua kushiriki mashindano haya katika kujenga kata yetu ya Msasani, Tanzania kwa ujumla na wilaya yetu ya Kinondoni. Mheshimiwa diwani, kupitia mashindano haya ya Diwani Cup, nadhani itakuwa ndio kielelezo cha kwanza kwako na wilaya ya Kinondoni kwa ujumla. Sina mengi sana zaidi ya kukuahidi, tutapambana na mashindano haya, itaitangaza kata Msasani katika nchi yetu ya Tanzania. Shukrani sana, michezo kwa afya.
Kwa jina naitwa Ibrahim Omari, ni mratibu wa mashindano haya ya Diwani Cup 2022. Mashindano haya ambayo yanafanyika kwenye utaratibu wa kila mwaka. Mashindano haya yameanzishwa na Mheshimiwa Diwani, yana madhumuni matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Diwani anatekeleza ilani ya uchaguzi aliyoomba wakati anaomba kura, akiungana na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza swala zima la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Lakini jambo la pili, dhumuni la pili ni kukuza vipaji kwenye kata yetu ya Msasani, vile vile kuondoa vijana kwenye makundi makundi yale yasiyokuwa mazuri kile kipindi cha jioni.
Kwa hiyo ikishafika jioni watu tunakusanyika katika uwanjani pale kwa ajili ya kupata burudani. Lakini la mwisho ni burudani kwa wakazi wa kata hii ya Msasani ambao kwa kweli wanapenda sana mpira wa miguu. Mashindano haya yanafanyika katika uwanja wa CCM Msasani almaarufu Magunia, na mashindano haya yatakuwa ya mtindo wa mtoano kwa maana ya mechi mbili mbili. Timu 16 ndizo zitakazoshiriki kwenye mashindano haya, ambazo raundi ya kwanza itakuwa mechi raundi ya kwanza kuna mechi 16 ambazo zitakuwa nyumbani na ugenini. Lakini goli la ugenini halitotumika. Sheria itakuwa ni matumizi nani, matokeo ya jumla ndio yatakampitisha mshindi. Tutakuwa na robo finali ya timu 8, tutakuwa na nusu finali na finali, lakini hatutakuwa na mshindi wa tatu. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, zawadi za mashindano haya na mimi naomba nizirudie kama mratibu sasa, kwamba mshindi wa kwanza atapata milioni 2, mshindi wa pili atapata milioni 1, hakuna mshindi wa tatu, ila mfungaji bora atapata shilingi 100,000. Na Mheshimiwa Diwani aliahidi kwamba kila timu, zile timu shiriki basi zitapata jezi seti moja ambazo nadhani mnaziona hapa, zipo hapa. Na vile vile ameahidi kutoa maji kwenye kila mechi, yani hapa timu hazitakuwa na gharama ya maji. Maji kwa ajili ya vilabu pamoja na marefali.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.